Leo nimeamua kuwa kijana poa, asante. Nyuma na kamera hiyo. Yo, mambo vipi? Naitwa IreneFausten and behind of my camera ni Director Steven Sililo pamoja na Abdul Kingungo. Right, this time tumehamia maeneo ya Temeke. You know Temeke ni watu fulani vyo vibes, shari shari, mambo hapa na pale, kwa mama Kimbo, vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hivyo, Temeke nimesikia kuna wanafunzi wenye akili na wako chuo kikuu. Yaani sio tu wanafunzi wenye akili, wako chuo kikuu kwa ajili ya degree. So nimefika hapa Tanzania Institute of Accountants TIA, taasisi ya uhasibu, kupiga nao story mbili tatu, alafu nijue hao wanafunzi wa uhasibu hapa Temeke akili zao zimekaa kitemeke Temeke, yani vibes au wana akili na chochote kitu kipo ndani mwao. So we are making stories kuhusu wao, lakini pia kuwauliza maswali mawili matatu kujua nini kilichopo kwenye akili zao. So usitoke wewe mwenyewe, nipo kwenye majibu kwenye comment kwamba akili zipo au ndo mambo ya Temeke Temeke. Behind the camera Steven Sililo, alafu mimi naitwa IreneFausten pamoja na Abdul Kingungo. Thank you. Dada, mambo? Safi, samahani. Eti dada, una kadi ya NMB? Hauna? CRDB? Kirefu cha CRDB ni nini? Uko mwaka wa pili?
Commercial Bank of Africa.
Commercial Bank of Africa. CRDB. Ah.
CRDB.
Eh. Ngoja basi ngoja nikuulize. Kwa hiyo uko mwaka wa tatu? Mwaka wa kwanza? Ah, ushawahi kupanda mwendo kasi? Kirefu cha DART ni nini?
Sijui. Mbona niuliza hivyo?
Kaka, mambo? Samahani. Samahani, unaelekea wapi? Ah. Kaka, kirefu cha ATM ni nini? ATM. Ah, fahamu kabisa. Ah, NMB je? Eh.
National Bank Micro Finance.
National Bank Microfinance. Ah, kirefu cha USB je?
USB yeah.
Ah. Ushawahi kupanda mwendo kasi brother?
Hamna.
Hujawahi kupanda? Sure. Unaishi hapa hapa Dar? Ah, unasoma hapa? Mwaka ngapi? Ah, kwa mwendo kasi hujawahi kupanda kabisa. Kabisa. Ah, basi poa brother, karibu. Dada, mambo? Za kwenu? Ah, unasoma hapa TIA? Uko mwaka ngapi? Ah, diploma 1. Una kadi za NMB? Uona? Ah, kirefu cha NMB unajua? Kirefu cha NMB.
Unajua? Au kuna vitu vingine kidogo nakuwaga
Haujui?
Kirefu cha nini?
Kwa NMB hujui kabisa wewe? Hmm? NMB hujui kabisa? NMB. Unajua tu NMB eh? Ah, lakini kirefu hapana. Ah, ATM je? Mm. Ah, lakini kirefu hujui.
Kwa hiyo ATM unaijua?
Najua, lakini
Dada, kirefu cha ATM nini?
Dada, mimi mwenyewe ndo hata sijui, najua tu kama hivyo ATM mnatutolea hela, yani ninaelewa hivyo, lakini virefu
Kwa lakini
Mdabu namba ngapi shoga yangu wewe?
vyake wewe usiniambie mbona kama mwanzoni mwanzoni.
Huyu hapa Mdabu wa Zainabu namba
Astaghfirullah,
Kwa hiyo samani, mmesema nasoma TIA, si ndivyo?
vile bana.
TIA si mnawekewa mfumo wenu kwa GPA matokeo eh? Kwa hiyo GPA kirefu chake nini?
Good.
Gudi?
Yeah.
Ni gudi? Grade?
Ah. Bana mimi nitakumbuka nikurudi
Basi poa bana. Kwa hiyo lakini mnasoma hapa TIA. Lakini na matokeo yenu yanatoka kwa mfumo wa GPA. Lakini kirefu cha GPA hamjui.
Tunajua msahau.
Mnajua ile mmesahau. Kwani kija baadaye hivi utakuwa ushakumbuka? Basi poa.
Lakini ndo utakuwa mwanzo wa kujua kwa sababu tutakuwa tunajua kumbe ni vitu vidogo, lakini tunakuwa hatujui. Itakuwa ni mwanzo wa kujua na kujifunza.
Basi poa, asanteni. Mimi niko na kamera ile pale.
Pale uko na shuti, pale uko unafanyaje?
Tulikuwa tuna shoot.
Ah, jamani.
Haya, asante.